Habari zenu jamani, mimi siku nyingine tena napenda kuongea na ninyi. Naitwa Elizabeth Lema na hapa ni CORNWELL Tanzania. Ngoja niseti vizuri hapo tuongee vizuri. Hapa ni CORNWELL Tanzania na ni jioni, kuna kagiza kidogo, lakini tutaongea tu. Nina notes zangu hapa na leo nataka niongelee kuhusu masuala ya kisukari. Najua naongelea kisukari sana kwa sababu ndio tumejikita kwa muda mrefu, japokuwa tunadili na magonjwa mengine yote, lakini naongelea sana kisukari. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo iko kwenye jamii yetu kwa sasa. Magonjwa ya mfumo wa maisha kwa kweli ni issue kubwa sana, na hiyo inapelekea lazima tukae chini tufikirie tutafanyaje tupunguze hii hali, tuondoe hii hali kwenye jamii yetu. Jamii yetu ina changamoto kubwa. Kila familia sasa hivi ina mgonjwa wa kisukari na wengi wana ugonjwa wa pressure. Hatuwezi kuona ni jambo la kawaida. Angalia ni kitu gani kinaweza kusaidia na kupunguza hii hali. Mimi napenda sana kuzungumzia chakula na masuala ya natural medicine kwa sababu ndio area ninayoielewa sana na ni area ambayo naifanyia kazi na nimeona ina msaada mkubwa na watu wengi wanapata haueni angalau wanapofuata yale maelekezo tunayowapa. Nataka niongelee umuhimu wa matunda kwa watu wenye kisukari. Unajua watu wengi wenye kisukari wameacha vyakula vingi ambavyo vina ladha ya sukari kwa sababu wanaamini chakula chenye ladha ya sukari kinapandisha sukari. Pia vyakula vya wanga vinapandisha sukari. Sasa hiyo ni kutokana na uelewa pia wa watu wengi na vile anavyojisikia mwenyewe anapokula. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanaacha vitu ambavyo pia ni muhimu. Sasa kisukari, sisi tunavyoichukulia, tunavyotoa huduma zetu, kisukari ni udhaifu. Diabetes is a weakness. We don't think is a sickness, is a weakness. Kisukari ni udhaifu na sio ugonjwa as such. Ni udhaifu ambao inaweza kuwa pia ni ulemavu kwa wale watu ambao wamezaliwa bila insulin. Lakini hapa nazungumzia watu wenye kisukari type 2, ile aina ya pili, ambapo mimi naiona ni udhaifu ambao uko very deep na unaopelekea mwili kushindwa kukifanya chakula kuwa energy. Na kama kisukari ni udhaifu, ina maana unahitaji virutubisho sahihi kuweza kuruhusu mwili wako kufanya kazi yake na kurudisha ile capacity ya mwili au ule uwezo wa mwili kutengeneza energy, kuruhusu chakula kiwe energy. Kwa sababu unapokula chakula, vitamin B, kuna video nimezungumzia vitamin B, unaweza ukaiona. Vitamin B inasaidia mwili kugenerate chakula kuwa energy. Na kama una upungufu wa vitamin, una upungufu wa mineral, una hiyo weakness to the cellular level, wakati mwingine kisukari ndio inakuwa matokeo ya ule udhaifu. Sasa leo nitazungumzia matunda kwa sababu matunda ni muhimu sana katika kujenga miili yetu. Matunda yanabeba virutubisho vingi, matunda yanabeba fiber, matunda ni sukari ambayo ni salama kwa sababu ni natural sugar. Kwa hiyo unatakiwa kujua ni jinsi gani na umuhimu wa kula matunda. Kwanza niongelee sukari iliyoko kwenye matunda. Hiyo sukari kitaalamu ni nini? Hiyo sukari iliyoko kwenye matunda kitaalamu inaitwa fructose. Na hiyo sukari inasaidia sana kujenga mwili kwa sababu ina virutubisho vya kutosha. Sukari iliyoko kwenye matunda haiingii kwenye damu moja kwa moja. Sukari iliyoko kwenye matunda inaenda kwenye ini. Na inavyoenda kwenye ini inajenga mwili badala ya kujaa kwenye damu. Kwa sababu ile siyo glucose, ni fructose. Sukari ya matunda siyo glucose, ni fructose. Na hiyo inafanya kazi kupitia kwenye ini lako na haiendi kwenye damu moja kwa moja. Kwa hiyo unapokula matunda unajenga mwili wako kwa sababu matunda yanakupa virutubisho muhimu na matunda yanaweza kusaidia kubalance sukari. Kwa hiyo usiogope kula matunda. Kitu ambacho nitakushauri na nitazingatia sana, mtu yoyote mwenye kisukari anatakiwa kula kidogo kidogo. Too much of good thing is harmful. Huwezi kula matunda mengi lisahani limejaa, sukari itapanda. Kwa sababu pia uwezo wa kongosha kuruhusu zile homoni za digestion kuachiliwa unakuwa uko chini. Kwa sababu kumbuka kwamba kongosha halizalishi insulin peke yake. Kongosha inazalisha pia homoni za kubalance digestive system. Kwa hiyo unapokula matunda kula kwa kiasi. Na huwa napenda kushauri kula tunda moja kwa wakati. Kama unakula embe, kula kipande cha embe.
Jipe tena muda, kama lisali moja unaweza ukala kipande cha chungwa. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukala matunda mara tatu, mara nne, mara tano, kidogo kidogo. Na ukiwa na kisukari usiruhusu kukaa na njaa muda mrefu. Usifike kwenye ile level ya kuwa na njaa mpaka sukari inashuka sana, sio kitu kizuri. Kula kidogo kidogo kuruhusu mwili wako uweze kujenerate na kuanza kujirudisha kwenye hali yake. Kwa hiyo hakikisha unakula vyakula ambavyo vinakupa faida. Unapoweka chakula kwenye sahani, jiulize nimeweka nini? Mfano, wewe unaenda kwenye buffet, unakuta kuna wali, kuna pilau, kuna chapati, kuna mihogo, kuna mandazi. Je, hivyo vitu vitano vyote hicho ni kitu kimoja tu, ni wanga. Hiyo haijakupa tofauti. Kwa hiyo huwezi kuniambia nimekula buffet, nimeenda kwenye buffet, nimekula buffet, nimechukua kidogo kidogo kila mahali. Au hujachukua kidogo kidogo kila mahali, umechukua tu wanga, kwa sababu vile vyote ni familia ya wanga. Lakini kama unaweza kula mboga mboga kidogo, matunda huwa yanaliwa dakika 10 au nusu saa kabla ya chakula ili yaruhusiwe kuingia kwenye system. Matunda yanahitaji digestion ngumu sana. Kwa hiyo unaweza ukayala kwanza, ukakaa nusu saa au ukakaa dakika 10 ndio ukala chakula. Lakini unaweza kula matunda wakati wowote. Matunda hayahitaji kuwekewa formula, unaweza kula matunda wakati wowote. Na hayo matunda unayokula hakikisha ni natural fruits, kwa sababu matunda ambayo sio organic hayabebi virutubisho sahihi. Na kama tunda halina virutubisho sahihi haliwezi kuwa msaada kwako, kwa sababu kumbuka, unafanya chakula kuwa dawa kabla dawa hazijakuwa chakula chako. Kwa hiyo unapokula matunda hakikisha matunda unayokula ni organic au ni natural kabisa, na sio ya haya ya kisasa ambayo yanakuweza kuwa na kemikali. Mwili wako tayari una udhaifu, kwa hiyo uwezo wa kuexpel zile chemical unaweza kuwa uko chini. Kwa hiyo hakikisha vyakula unavyokula ni organic na sio ambavyo havijalimwa organically, ambavyo havimelimwa kisasa sana. Kwa hiyo hiyo ndio ushauri wangu kwa watu wenye kisukari, kula matunda, kula matunda. Na nchi yetu imebarikiwa jamani. Jamani, tuna matunda ya Tanga. Kila tunda la Tanga liko vizuri, maana ni matunda ya asili. Tumebarikiwa sana. Hebu kula matunda. Na sio kutengeneza juice, nasema kula tunda. Sijasema tengeneza juice. Unapochanganya matunda aina 4 na 5, mwili pia kudigest inakuwa kazi. Lakini kila tunda moja inakuwa rahisi, au kila matunda aina mbili inakuwa rahisi mwili wako kupokea vile virutubisho na kuweza kusaidia mmeng'enyo wako kufanya kazi vizuri, na utajikuta unaanza kurecover. Kama mtu una kisukari, matunda ni muhimu, lakini hata kama una kisukari, matunda ni muhimu sana kwa kila mmoja. Kisukari ni udhaifu ambao unasababishwa na maisha yetu ya kila siku. Na mimi nafikiri kwamba ulaji wetu sio tu jinsi tunavyokula mezani, tunakulaje, lakini pia kilimo chetu kikoje. Wakati mwingine kilimo chetu kimechangia kwa sababu wakulima wamekuwa sio waaminifu, hawachukui muda kuangalia kwamba zile kemikali wanazotumia shambani zinasema nini. Je, ardhi yetu sasa hivi inatupa virutubisho tunavyohitaji au ardhi nayo imeshakuwa na udhaifu? Kwa sababu kama ardhi ina udhaifu, chakula kitakuwa kidhaifu. Kwa hiyo hebu tujaribu kufikiri na kurudisha kwenye ile hali ambayo tulistahili kuishi ya kula vitu ambavyo ni asilia na vinatokana na uasili. Nawashukuru sana kwa kunifuatilia. Subscribe, share hii channel na marafiki zako. Tuendelee kujifunza. Kama una wazo lolote, kama una idea yoyote, kama wewe ni mtaalam pia unataka kufanya nyongeza katika kile nilichokisema, andika chochote ambacho unafikiri ni sawa, kinaweza kusaidia jamii yetu. Jamani, tupunguze magonjwa ya mfumo wa maisha. Ni janga na ni issue kubwa sana. Na napenda kwamba wizara yetu ya afya imekuja na kampeni, magonjwa haya yanazuilika. Kweli yanazuilika kama tutachukua hatua sisi wenyewe.